Karibu.
Asante sana kwa maelezo ya awali uliyoyatoa, na nakubaliana na mengi kati ya uliyosema, lakini sikubali kwamba mimi ndio mzungumzaji mkuu. Mimi nimekuja kushuhudia na kushiriki kwenye tukio hili. Niseme tu kwamba jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa hii leo ni kumtambulisha coach ambaye atakuja kuungana na benchi letu la ufundi lililopo kuimarisha na kuweka mambo sawa pale ambapo tunahisi kwamba kulikuwa na mapungufu, na tukijipanga vizuri kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yaliyobaki. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa sasa kocha wetu Robertinho ambaye alikuwa anafundisha timu ya Vipers ya Uganda. Kwa hiyo hivi sasa ameungana na sisi. Yapo mambo mengi yaliyotushawishi kuhitaji kandarasi kutoka kwake kutokana na uzoefu mkubwa aliokuwa nao kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ana uzoefu wa kuishi nchini Kenya, ameishi Rwanda na Uganda na amefanya mambo mengi makubwa. Na moja kati ya mambo hayo ameweza kufikisha timu ya Vipers, wameingia group stage, tangu ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika. Aliweza kuifikisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda katika hatua hizo pia. Lakini pia huyu bwana ni maarufu kwa sababu tunao utamaduni wetu sisi wa mechi zetu zile za na jamaa zetu wale. Yeye akiwa Rayon aliwagonga na akiwa Vipers kawagonga. Kwa hiyo tunadhani ni kocha ambaye inatakiwa atizamwe vizuri, na tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wapenzi, washabiki wa Simba pamoja na wapenda soka wa kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba madhumuni ya mkutano wetu huu ilikuwa ni hilo, tunamtambulisha yeye rasmi, lakini umezungumza kabla ya kufikia hatua ya kumkaribisha coach, ningependa nitoe fursa hii pia wadhamini wetu waweze kuzungumza japo maneno manne matano. Tuanze na wenzetu wa MBet, wanaweza wakazungumza, lakini na wengine ambao wako hapa na wako tayari kuzungumza tutawakaribisha ili waweze kuzungumza. Karibuni sana. Kwa fursa hii sasa ningemuomba ndugu yetu Ahmed akae pembeni kidogo, tumkaribisha coach. We would like to invite you. This is the premise of one of our sponsors, Africarriers. And right now we are doing any breaking. We go to our sponsor premises too. So we are most welcome. This is part of Simba, and you're more than welcome. I think journalists, they will love to hear from your side. Karibu sana.
Okay.
That is Swahili, eh?
Yeah.
Yeah, I know you have some words of Swahili.
Okay.
Yeah.
I speak English, you not speak French, yeah? That's okay.
Better speak English. Yeah.
Okay, that's all right. Good afternoon, everyone. Thank you so much, Simba. Okay. I'm very happy for accept come here because when I stay in Brazil, the last week, I received many, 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 many official proposals. Really, really. About what? About the good performance. One big club, one good coach, need to win every time. It's our job. About that, about the objective of the club, the same of the coach. Card final, semi-final, and to be champion. Why not? It's my objective too. I remember very well before, when I stayed Vipers, and before TP Mazembe, outside, many people talk, oh, Vipers, attention, it's very difficult game. Very but my friend, why it's very difficult game? I prefer work every time derby, difficult game, because if you have good performance, you can open many windows in the future. You know, about that, I accept.
Congratulations for my dirigents, for Simba, because think big will be big.
Thank you.
It's the same objective of the coach.
Haya, nadhani tumemsikia kocha kwa wale walioelewa. Sasa tutakuachia floor yako.
Aya, jamani, mwalimu ameshazungumza kwa upande wake na mwenyekiti wa klabu pia amezungumza. Sasa tukaribishe maswali na tuanze na mwalimu. Maswali matatu kwa mwalimu, uliza kwa lugha yoyote, tutalipeleka kwa Kiingereza na baada ya mwalimu kumaliza tutamuuliza pia maswali matatu mwenyekiti wa bodi, na baada ya hapo tufunge siku. Karibuni.
Ah, jambo zuri, hamna swali.
Karibu. Yep.
Before five times. And now what is your uptake, where to reach with Simba right now?
Yes, important point, because in Rayon, the first time we make history in the club, in the country, we finish Champions League cut final, the first time in history of the club. After that, I changed for Vipers, the same, qualified for group stage. And now, with Simba, you know why many, many clubs called me? Because in my mind, they don't have another result.
Yeah.
Every time for me, I play football in Brazil national team, in big clubs, with Zico, Socrates, Falcão, Pelé. And after that, I am ready coach. Okay? About that, for me it's normal. And play with full stage, you know, the same Simba. Every game is full. I like this too much. You know, about that, I accept coming here. My objective, I go repeat again. Think big will be big. In my mind, don't have another result. Winner. I prepare now today my strategy here. Okay, my dirigent.
Okay.
Okay. I prepare my strategy. I start today for building one strong team. We have nice players, good quality. I go input my program and my style, okay, for qualified Simba, card final, semi-final, final. Why not? It's my objective.
Kocha na hatari hiyo. Swali la pili. Eh? Karibu bwana. Ndio. Okay.
You know, he's saying that when you qualify for the group stage with Vipers, and once the list of the group come out with Simba, you said you can beat anyone. So now you're in Simba. What do you think?
My friend, I'm a professional. Now I give my life in Rayon, in Vipers. Many people, the president, the fans love me too much about what? Because I am a professional. I don't come here for sleep. I am tired. No. I come here because I love too much my job. I am a professional. I like too much playing attack in offensive field. The final third of the field is my objective. But I need time just for prepare, for build one strong strategy for to be champion.
Kocha na hatari. Swali la mwisho. Karibu.
Yeah, he's saying that are you aware that in Tanzania we have a very competitive league, and Simba fans and members are expecting to win the champions again. So you know that there is that kind of challenge is coming in front of you.
And what is your expectation to with Simba?
Yes, listen, I remember very well now, during our pre-season with Vipers, we come here and Rwanda, we win the friendly game 2-0. You remember about this game? In Rwanda the same. We win a Rayon outside. If you understand? And it's normal. It's normal. For me, I think if you think about the football in high level, you need to prepare, you need to build one strong strategy, and more, the most important, you need to understand very well your players. You, okay? Because and I can prepare everything until Saturday, Sunday, but in the game, the players will be responsible. About that, I like too much give my life during week. I can work, I go work every week until Friday, and Sunday, the players go work for me.
Kwa ufupi ni kwamba tumepata kocha wa mpira, kocha wa boli, na anatoka taifa la mpira, taifa la samba. Kwa hiyo samba ukijumlisha na biriani unapata samba loketo. Ehe, na ukitaka kujua ni mwalimu wa boli anatembea na dari yake tayari ameshatengeneza mifumo kwa ajili ya kufundisha Simba. Naona nafasi ya Chama hapa sako. Anajua mwalimu. Sasa maswali kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Baada ya hapo tumalizie tukio letu la mwisho, twende tukale mwaka mpya. Mvula Junior. Sauti kidogo. Mbona mengi? Twende.
Ni miaka miwili. Kwa hiyo huko baadaye tutaangalia kama tutaongeza miaka mingine mitatu au mitano. Hiyo itakuwa ni jambo ambalo litahusu pande zote mbili kulizia. Na lingine umesema kwamba hatma ya wale waliokuwepo. Kwanza malengo yetu sisi tumeshafika robo finali.
Ataungana na timu Zanzibar.
Hilo ni jambo ambalo ni sawa sawa na kuuliza namna ya kusema wakati mtu kinywa kinafunguka. Kwa hiyo ataungana na timu pale ambapo itakuwa tayari, na tumeshaanza kufanya naye vikao. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijadiliana naye. Kwa hiyo na leo ataiangalia timu jinsi inavyocheza na bado anaendelea kufanya tathmini
kwenye field maalum. Lengo ni kuisaidia hiyo timu kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu Roberto Oliveira anakwenda kuongeza nguvu pale alikuwepo Selemani Matola na Juma Mgunda ili kuifanya Simba iendelee kuwa strong, imara na bora zaidi.
Jamani, mambo mfano eh?
One, hold, up. Super.
Yala Simba.
Vizuri jamani eh? Bado mimi.
You be my lover in the future. You sign contract with me.
Coach.
Yes, yes.
Sogea.